Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, ukimwangalia na miwani yake ya kuchungulia, unajua huyu ni mzee wa utopolo kabisa. Vipi kwema?
Bwana kwema kaka, tunaendelea kudebadeba Jumapili njema kama hii bwana. Rais wa keke wote Tanzania, tena ni kwa mara nyingine nimekuja kwenye vipaza vya Choice TV. Naendelea kudebadeba tu mjini kaka. Habari ya mjini, habari ya mjini tu kaka. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunifanya niendelee kuhema kama rais wa heke wote Tanzania kaka.
Bwana mzee wa utopolo, tukirudi nyuma hapo jana bwana, baada ya mvua kunyesha nyesha bwana, mambo yakabadilika bwana katika viwanja kule Arusha bwana. Simba vs TRA, mechi imegairishwa, mwisho wa siku watu wakimbizwa na mabomu uwanjani.
Ile kwanza bwana, ukisinione kwanza anacheka kwanza, hii dunia kwanza bwana ina mambo mengi sana. Alafu Mwenyezi Mungu siku zote sio Asumani kaka, ila kwenye mechi ya jana TRA zidi watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kwanza, ile mechi kwanza kuna watu wametegwa pale. Na sasa bodi ya ligi washategwa tayari pale.
Walitegwa hapa
Pale tayari kuna mtu kashategwa kaka. Alafu mbaya zaidi sasa palipokuwa patamu zaidi bwana Choice, kwamba anaponyanyua mguu mtoto wa Mudi na mimi naenda kukanyaga pale pale. Leo nikitoka kulibufoto nani AzamFC mfunga madishi Jumatano na kwenda pale pale alipoondolewa jana mtoto wa Mudi, mechi iliyoahirishwa pale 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 naenda kucheza. Alafu mtoto wa Mudi likitoka pale mechi iliyoahirishwa leo naenda kule Mwanza kule nako kuna mtu anaenda kutegwa kule, anamfuata wale nani wale Pamba wale. Kule nao likinyanyua mguu Jumapili au Jumamosi tuko pale pale. Sasa kwenye mechi ya jana kwa nini ametegwa?
nini ametegwa
Bodi ya ligi kwanza mpaka pale wametegwa. Sasa tumeona mechi ya jana ile kwanza ilikuwa na unyemba, ukinyemba ndani yake. Mimi jana nilipo kwenye ubanda baada ya yule nani si msimamizi wa bodi ya ligi sijui nani yule, baada ya kuhojiwa kwamba mchezo huu utakuwaje, mpaka sasa hivi tunaona uwanja wa kuvulia kambale hapo. Yule bwana akatangaza kwamba mchezo ule umeahirishwa, kwamba hakuna mtu alikuwa anategemea kwamba mvua itanyesha, kwa wamekaa pande zote mbili TRA na wale watoto wa Mudi wale, kwamba mchezo ule haupo kutokana na maji, lakini mchezo ule umekaa patamu. Sasa tunataka tuangalia sasa wao jana, si mchezo ule umeahirishwa na ule ile mvua ijaja bure bure ile, kwa sababu mimi unajua mimi na kundi langu lile Wanyalu Gang Star Group lipo Arusha, lipo pande zote za Tanzania hizi. Baada ya ule mchezo kuahirishwa, nikapiga simu kule kupitia namba zangu zile zile za 0710888883, wakamtumia mpaka na video kupitia WhatsApp kwenye namba hizo kwamba mechi ile bwana, mvua ile imenyesha uwanjani tu, ina maana pande zote za Arusha pembeni pembeni huko yamenyesha manyunyu.
kwamba
Kaka, watu wangu mimi wako kule kupitia kundi langu la Wanyalu Gang Star Group. Unajua mtoto wa Mudi ameichungulia ile mechi ile, kile kichungulia hivi akaona hawa kusanya mapato hao, ataenda kukusanya hao, akaona ngoja nibwage mvua. Sasa kipindi hicho sasa watoto wa Mudi hao washirikina.
alileta mwenyewe kwa sababu gani?
Sasa mtoto wa Mudi unajua kwenye miaka ya nyuma ukivuta nyuma kwamba mtoto wa Mudi kwenye mechi zake alikuwa anabwaga mvua, sasa anashindwa kuvuta picha. Unajua kwenye mvua hizi kinapobwaga mvua angalia kiwanja na kiwanja kaka. Sasa taifa hapo uwanja ule wa carpet au sio wa carpet tunasema kuchujua wa kutolea maji. Sasa ule uwanja ule wa nani ule wa Shabedi ule wa Arusha ule kaka, ule upo kama sema kufulia kambale. Sasa mtoto wa Mudi alivyoona mvua ile, sasa bwaga mvua mlogerani TRA, akisahau ule uwanja ni bwawa. Aya, anakuja kutamaki kamloga TRA kajiloga naye mwenyewe. Mara mechi pia imeahirishwa pale. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kashatengenezwa kipolo. Sasa kwenye sheria iliyotungwa mwaka 1922 ibara 38 kifungu nyu inasema kama mvua itanyesha uwanja utajaa maji, kwamba siku ya pili yake mchezo utapigwa. Sisi tunaelewana sijui. Kwa sababu tukiangalia hata sio wenyewe mchezo dhidi ya JKT Tanzania tulitaka kucheza Mbweni mwaka majuzi, tulifika uwanja kwa umejaa mpaka kwenye magoti huko. Mechi ile ikaahirishwa, lakini siku ya pili yake mchezo ukapigwa. Lakini kwenye mchezo wa jana TRA dhidi ya Totamodi, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote kwamba mchezo utachezwa lini, kwa sababu itakuwa uchezwe leo, lakini hakuna taarifa yoyote, watu wamekaa kimya, kashatengenezwa kipolo kule tayari. Sasa hawa bodi ya ligi tumewatega, tutaangalia sasa kwenye mechi ya Jumatano TRA wale wale uwanja ule ule, tutaangalia kama itanyesha mvua, tutaona mchezo utaahirishwa ama la, kwa sababu mvua ile kaibwaga mtoto wa Mudi pale, sio unaelewana?
Mwenyewe
Mtoto wa Mudi, mimi nimepiga kundi langu wa wanyama ili mchezo uahirishwe, kwa sababu alishaangalia akachungulia ile alipochungulia ile akaona ili kuchukua point tatu muhimu bora niwabwagie mvua, au ikiwa nyingi zaidi mechi bora iahirishwe, nijipange siku nyingine, maana limekwenda mechi kwa hajajipanga kule na watoto moja miwili pale tayari, lakini nategemea viporo siku zote huingia mende.
ili iweje? Kwa hiyo amefanikiwa.
Sasa yule katishatengenezewa kiporo kule, sisi Yanga acha tuendelee kula chakula cha moto. Mtoto Mudi Silawele kashatengenezewa mazingira. Nimetoka nimekwambia 2026 27 ubingwa huu kuna mtu anaandaliwa kama unavyoona kwa alishaandaliwa kiporo kule. Itakuwa cheze leo. Haya, kilichomfanya leo asicheze ni nini? Kwa sababu jana tuseme mvua.
Watu wanasema kwamba Simba anaendelea kupumzishwa.
Anaendelea kupumzishwa. Ndio maana nimekwambia Yule mtoto anazidi kumtengenezea vipolo. Sijui wana sijui. Sasa mimi niwaambie viongozi wa Yanga, yani hii yote tusiangalie bodi ya ligi, tusiangalie watoto wa muda na bebeje bebeje. Yani hii wanataka tutoe mchezoni ili kwenye mechi ya jana tuanze kuwafikiria wale nani wale kwamba bodi ya ligi mbona wabeba watoto wa Mudi, mechi itakuwa ichezo leo, jana mvua kule imemfanya ule mchezo uahirishwe, itakuwa ichezo leo. Sasa itakuwaje kwaje mtoto wa Mudi? Sasa wakati mnawafikiria kule mchezo wa Azam huu hapa, mwisho wa siku mnawafikiria watoto wa Mudi na bodi ya ligi mnapigwa huko. Kwa hiyo yule anaandaliwa mazingira ya ubingwa. Sasa hao wakuruka nao kaka.
Sasa umegusia mchezo wa Azam. Ukiangalia Azamu huyu wa uzo ukwaji, ukija kuangalia wamekuwa ni wagumu sana, wapinzani wagumu sana pindi wanapokutana na nyie. Sasa sio nyie tu, ni timu kubwa. Tumeangalia mnayemuita mai wenu, mtani wenu ambaye ni Simba ametoka kuchapika mara mbili mfululizo na Azam. Sasa nyie mfupa huo mtauweza?
Kwanza mimi sio mfunguzi, mimi sio nani, mimi sio mtoto wa Mudi kaka. Kwanza wale wanavyokutana nani Azam na wale watoto wa Mudi wale ni Asha na Ashura, mtu na shoga yake wale. Wale wanakutana, ule mnada unakuaga kati ya muuza Mo Energy na muuza Azam Energy. Yaani pale kuna Mo Energy na Azam Energy. Sasa mmoja sukari iko imekorea pale, ndio ananywesha mwenzetu. Ndio maana mtoto wa Mudi sasa akaona zile alamba alamba na juisi ile za Azam Energy zimekolea sukari pale, kalamba pale. Kwanza mimi na Azam au mtoto wa Mudi na mimi tuna utofauti mkubwa kweli kweli. Unajua katika kwenye swala la mpira miguu kuna wachezaji na wale wachakarikaji. Sasa ukimwangalia Azam na wale mtoto wa Mudi aliowambwa kwa Mkapa, hapo hapo kwa Mkapa aliwambwa pale, kapewa Azam Energy mbili. Sasa utofauti kwamba yule mtoto wa Mudi yule ana wale wachakarikaji, mimi na wachezaji. Sasa leo niwaambie mashabiki wa Yanga kupitia rais wa wote Tanzania kwamba mechi saa 2:30 kwamba wafuturu vizuri, wapige futari vizuri. Swala la juisi wasihangaike nalo. Juisi zipo uwanjani, tunaenda kuzilangua jumla zile. Ndio maana mimi nikiwa kama rais wa Tanzania ninawauliza Azam weke wafunga madishi kwamba zile Azam Energy zile kwamba tuzichukue jumla au tuchukue moja moja. Aseme mwenyewe. Kaka leo atumwe mtoto dukani kaka. Tena mtoto Mudi jana uzuri kwamba kapeperushiwa ule mchezo umeahirishwa ule. Kwamba leo tunataka tukaongeze lile gepo. Maana nikilidunda leo lina lile lifunga madishi lile kwamba mtoto wa Mudi nakuwa namzidi point ngapi? Pointi 11. Unaona jinsi gani wewe? Na alikuwa analizidi point, maana mpaka sasa hivi sinalizidi point 8. Sasa mimi niwaambie basi nani viongozi wa Yanga, si tuendelee kukusanya pointi. Tuendelee kukusanya pointi hii inayobebwa liacheni libebwe. Kwamba mimi Azam Energy ataka astake lazima butuliwe. Na ndio maana nikiangalia ule mchezo tuliocheza na wale nani wale JKT Tanzania wale. Tanzania Prisons. Tumecheza kwa ku slow down, tumecheza ili kwamba tusionyeshe ule ukali, maana unapokwenda kucheza na wafunga madishi usionyeshe makali moja kwa moja. Na ndio maana ule mchezo tukacheza slow down, tukaenda kuwashambulia dakika za mwishoni, tukaonyesha yale makali yale. Sasa leo hii hatuendi kupaki basi, leo tunakwenda kumshambulia ule Misri.
Lakini ukija kuangalia Azam wamekuwa ni bora sana sasa ukiangalia pitch yenyewe kwanza, ukimwangalia kuna kocha pale, kocha la kimataifa Ibenge, alafu kuja kuangalia pia wana wachezaji waliokuwa bora, kuna Faisal Salum pale, kuna Kitambala ambaye wengi wanakwambia hili ni tembo ila likabiki ovyo ovyo. Unafikiri ni utakuwa ni mfupa rahisi kwako kama unavyoongelea?
Kaka, mimi kila nikichungulia hivyo wale wafunga madishi naona wepesi kabisa, naona weupe kama unga wa sembe kaka. Azam FC katamba kwa nani kaka? Azam FC wafunga madishi wanatamba vijijini. Ukija mjini unamkuta Yanga anatamba. Ukiniambia habari ya Faisali kaka, mimi na miamba pale kaka. Wewe kwa mfano kama lile depu linashindwa hata kukabika lile, wewe kwanza depu leo kwanza namuona na chuma zake mbili kaka. Nikija nikimweka buba pale kaka, Faisal anaende wapi? Kuna yule mwingine yule mchezaji wao yule anaitwa nani yule anaitwa nani yule? Kuna mchezaji wao yule Idi Nado. Kaka Idi Nado aende wapi kaka? Mimi nina jitu ambalo linapiga blockbuster one misery. Nani yule Okelo, Mr. Okelo lile kaka. Wewe unaweza ukaliita Marcelo wa Bongo, au mimi nina jitu moja linakaba mpaka comment za kwenye Instagram baka hilo kaka. Yaani baka leo. Nimekwambia. Kaka wewe mtego ule toka lini mwanajeshi akaumia? Wewe jamaa mtapakome kule anakuambia jamani, naombeni hizo Azam Energy hizo kaka.
Yaani Pacome kaumia, Baka kaumia, Jobu kaumia.
Nimekwambia hivi wewe tulia, ile ya Jobu ile kweli kaumia. Na ndio maana sisi michezo sasa hivi itabidi tuwe tunacheza kwa tahadhari. Na ndio maana ukiangalia ule mchezo na wale watoto wa Mudi kule Zanzibar kule. Na ndio maana tulipomwona Jobu kaumia tukaona yeye mtoto wa Mudi anatumia energy nyingi atatumiza wachezaji wengi, tukaamua ku slow down. Na ndio maana hata kwenye mechi ile ya Tanzania Prisons tuka slow down ili tusiumize wachezaji kuelekea mchezo huu wa leo.
Kwa hiyo sasa kwa siku ya leo, yani unaambiwa leo agenda abwile afe munu, ukisimama nchale ukisimama mpedo. Nimekwambia Azam FC yake mfunga madirisha anakwenda kustapika pointi 3 muhimu kaka. Kama kumuonea, mimi najua mechi hii hakuna mtu atakaye tamani tufungwe kama mtoto wa Modi. Yaani hata Azam wenyewe wafunga madishi hawatamani watufunge kuliko wanapotamani mtoto wa Modi. Kwa sababu mtoto wa Modi anataka sisi tufungwe ili na mwenyewe apate pa kuongelea kwamba wa Azam FC aka wafunga madishi wako bora, kwamba mtoto wa Modi aliwambwa na mimi mwenyewe nimewambwa, lakini tunataka tujitofautishe kwamba wale wachakalikaji sio wachezaji, tuna wachezaji. Sasa yule mchakalikaji lazima agongwe. Sasa yeye mtoto wa Mudi ashindwe kugongwa na pila lake la kombolela lile, pila la lede lile ashindwe kugongwa. Kwa hiyo ilikuwa ni halali yake kabisa kugongwa, kuchapika pale. Sasa tunataka twende kwenye mechi ya leo, tuna mambo mawili. Twende tukazilangua zile Mo Energy jumla au moya moya, au twende tukamlipizie kila alichomfanyia Mai wetu, kwa sababu alifanya makosa ya jinai kumpiga mke wangu Mai, na sheria ziko wazi, ukimpiga mke wa mtu lazima ule kifungo nywe pale. Kwa hiyo leo tunakwenda kumlipia.
Kuna kesi ya kujibu.
Leo Azam yake mfunga madishi, mwambieni kabisa wananchi wanakuja hapo, maana yule mwananchi ni mume wa mtu ambaye mke wake ni mtoto wa Mudi. Kwa hiyo Azam FC ajiandae kujibu mashtaka haya na kwenda kumfunga korokoroni na kifungo nywe, kwamba nitamuuliza kwa nini ulimpiga mnamo tarehe fulani mke wangu ulimpiga, lazima itikie ndio. Ulimpiga makofi mangapi? Makofi mawili na alimuhonga. Alivyokuwa hana adabu. Watu sasa hivi ukitembea na mke wa mtu unamuonga gari, unamuonga nyumba, yanamuonga Azam Energy kweli? Hizi si dharau hizi, yani mke wangu anamuonga Azam Energy.
Kwenda kujibu maswali mazito.
Leo nakwenda kumuuliza maswali mazito mazito, kwa hiyo yeye ajiandae leo, maana mimi ni hakimu. Yani mimi kwanza leo mimi ni hakimu, mimi mwenyewe ni mume. Kwa hiyo naona jinsi gani kwamba yule mfunga madishi leo ajiandae kujibu maswali yangu. Nimekwambia niwaambie mashabiki wakate tiketi. Yani leo Azam mfunga madishi saa 2:30. Kaka mfunga madishi kaka atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe, atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote kwake ni mwendo. Yani leo tunakwenda, yani leo ni kusherehekea ujue, wazungu wanaita kucelebrate. Yani leo tunakwenda kucelebrate. Hiyo maana kucelebrate unajua maana watoto Mudi tutakuwa nimeshawaacha hapo kucelebrate. Watoto wa Mudi nyinyi mjui Kiingereza. Maana kucelebrate ni kusherehekea, huko ndo kucelebrate. Yeye tunakwenda kucelebrate leo. Azam FC anakwenda kutapika pointi 3 kaka, nataka niongeze lile gepu.
Kwa lazima ukwaje zo mula.
Nimekwambia yani leo tunakwenda kuwasaka kwenye viwanda vya juisi mle kaka. Leo nakwambia zile koni zile tunakwenda kuzianika juani zile kaka. Wewe Faisali kinyago tulichochonga sio wenyewe kitutisha. Yani haya yule nani Faisali kuifunga Yanga ni sawa sawa na Mende kuangusha kabati. Sasa wewe toka lini Mende kaangusha kabati kaka? Leo nakwambia nakwenda kupopoa papai kwa kutumia gobo. Wafunga madishi leo tunakwenda kulipua viwanda vya juisi leo kaka, toka vizuri. Wewe nilinganishe mimi na wale watoto wa Mudi wale hawana wachezaji kaka. Jamani tuwasiliane kwa Mkapa, namba zangu hizo hizo, na nyinyi mkipata taarifa zingine mechi ikiahirishwa mikoani we wapi, namba zangu nitumieni kwenye video kama alivyonitumia watu wa Arusha kule kwamba 0710888389. Mambo yoyote yakitokea hapa kule Mwanza kule mechi ikiahirishwa, chukueni video mnitumie. Baba jana wote ulikuwa hujajaa maji ule kaka, mtoto Mudi tu ile kaona wamechungulia ile, wameona naenda kukandwa ile mechi akaiahirisha, wamelipeperusha lile toto lile linabebwa. Kaka.
Sasa bwana mzee Utopolo, la mwisho kumalizia.
Ah bwana, mimi nikiwa kama rais wa heke kote Tanzania kama hivi na deba deba, naomba mashabiki wote wasiboe wasiboe. Yule atakaye kuwepo kwenye ubanda, lakini ukiwa kwenye ubanda leo utakuwa utatia aibu. Mechi iko Benjamin Mkapa. Tena leo ni tunaenda kucelebrate sikukuu. Ya kwenda kumdunda hasa mfunga madirisha aliyompiga Mai. Sasa inakuwaje usiweke historia ukiwa kwa Mkapa pale kwamba tunakwenda kumuuliza maswali magumu, kwa nini ulimpiga mke wangu makofi mawili? Na kwa nini wenzako wanatembea na wake za watu wanaoonga magari na majumba? Wewe unakwenda kumuonga nani Azam Energy kweli? Kula vidude viwili baba, leo mna mbili ama tatu, akijipendekeza kiingia kwenye mfumo mpaka tano kaka. Kaka wakisema wanataka pointi 3, sisi tunazitaka zaidi kaka. Leo ni mwendo wa kucelebrate tu. Eh bwana, mimi rais wote Tanzania nitakuwepo, wewe je?
Shukrani sana.